Madini.com.
Si mlemle.
Picha linaanza.
Picha linaanza Mashariki ya Kati tena, this time Beirut, mji mkuu wa Lebanon. Ndoto ya kutisha ilizua wenge mixa taharuki kubwa ndani ya Lebanon na kote duniani. Tanzania pia mshtuko huu ulifika kwa sababu kuna watu kama Afande Sele ambao aliandika waraka kama waraka wa amani kuibua kamjadala kwamba kama hawa wauni wameweza kulipua vifaa vya Hezbollah, sisi na simu zetu vipi? Labda umekutana na mjadala au maandiko ya namna hii na huenda ulianza kuogopa simu yako, hasa wale wa Android ambao tulishawahi kuambiwa zinalipukaga, lakini story ni zaidi ya hiyo. Haikuwa miujiza, ila ni mission iliyoandaliwa miezi mingi kabla. Karibu kwenye Picha Linaanza na yule yule mkali wa hizi kazi.
موازنة حزب الله.
Kwanza ukisikia Hezbollah linamaanisha chama cha Mungu. Nitakupa stori yao baadaye. Tuzungumzie kilichowakuta wauni wa chama cha Mungu. Ilianza kama movie. Imagine umebeba zako simu kitaa na unaamini ni kiswaswadu special kwa jina la Peja ambacho hauwezi kusoma Google location yako. Mara unasikia notification imeingia kwenye kiswaswadu. Ile kuifungua tu, mara unaona moshi unatoka kaboom. Unakuja kuamka unakutana na Sagodi na malaika zake kina Gabrieli mbinguni. Huku duniani unaona ndugu zako wakiimba simbali simbali, huku wameubeba mwili wako kwa jeneza. Ghafla unakuwa kamanda wa Dasnundas.
Kamanda, kamanda,
Kabla hujauliza Sagodi nimefikaje huku, ghafla kwenye msiba wako unashangaa kaboom nyingine inatokea kwenye kisoswandu cha mwanao wa chama cha Mungu uliyemwacha duniani. Kwisha habari. Watu 20 wenzako wanaitwa wenda zao pale pale na zaidi ya 450 unaona ameachwa eneo la tukio wakiwa na majeraha ya kutisha. In fact, Israel haijakubali wala kukataa officially kuhusika na hizi mbanga, lakini ipo wazi kama antena juu ya bati, kwa sababu sio tukio la kwanza. Idara ya usalama wa taifa kwa kutumia wakali wa hizi kazi wao Mossad imeshatumia mbinu hizi kuwasafirisha kwenda ahera wengi waliowahi kumess up nao. Tuanze na kilichompata mzee Hamshari. Jina lake kamili ni Mahmoud Hamshari. Aliingia kwenye hit list ya Mossad baada ya tukio maarufu la shambulio la Munich. Shambulio hili Gen Z hawalijui, lakini lilitokea wakati wa michezo ya Olympic ya Munich, Ujerumani, Septemba 5, 1972. Kundi la wahuni wa kuitwa Black September, raia wa Palestina, liliteka nyara na kuwaua wanamichezo 11 wa timu ya Israeli waliokuwa wakishiriki mashindano hayo. Ni baada ya kuitaka Israeli iwaachie wafungwa wa Kipalestina waliokuwa katika magereza yao Israeli wakati huo. Idea ilikuwa kuteka nyara, lakini polisi wa Ujerumani wakajifanya wakali wa hizi kazi wa Alibaba kuwaokoa mateka. Wakafeli vibaya, na mwisho wa operation mateka wote wa Israeli waliuawa pamoja na wanachama watano wa Black September na polisi mmoja wa Ujerumani. Hili tukio ndo lilizaa operation ya Wrath of God, kwa Kiswahili hasira ya Mungu. Israeli ilianzisha operation hii ya siri ya kulipiza kisasi kwa kila aliyehusika kupanga au kushiriki kwenye shambulio hilo. Operation hiyo iliendeshwa na Mossad kwa miaka kadhaa, ikiwalenga viongozi wa PLO na wanamgambo wa Kipalestina kote Ulaya na Mashariki ya Kati. Watu wengi walioaminika kuhusika na mauaji ya Munich waliuawa katika mashambulizi ya mabomu, risasi au kwa njia nyingine za siri. Mmoja wao ni huyu mzee Mahmoud Hamshari aliyekuwa Ufaransa kama mwakilishi wa PLO, chama cha ukombozi cha Palestina ambacho nitakuelezea baadaye. Wauni wa Mossad walimuibukia skani kwake wakijifanya waandishi wa habari. Wakafungua simu ya mezani, wakaweka vilipuzi mchuzi mix. Wakasubiri muda wa mwenda zake mtarajiwa arejee akutane na kitu chenye ncha kali. Ilikuwa tarehe 8 Disemba 1972 ndo simu ya kifo iliita nyumbani kwa mzee Hamshari, akaenda kuipokea. JCB alisema ukisikia pa ujue imekukosa.
Ukisikia jue imekukosa, aliyelenga na shabaha amefanya makosa.
Mzee Hamshari alisikia paa lakini ilimpata. Mlipuko uliotokea uliondoka na mguu wake mmoja na ukamwacha na majeraha ambayo hakutoboa mwezi.
Akawa ameitwa Ankari Hamshari mwenda zake. Tukio jingine la aina hii lilimpata Yahya, na sio yule wa Red JD. Huyu ni Yahya Ayash aka Engineer. Mwamba ana maajabu mengi, stori yake ni movie. Alikuwa engineer wa umeme kitaaluma, lakini practically akawa mtaalamu wa vilipuzi mchuzi mix aliyewahi kuisumbua Israeli na taasisi zake za ulinzi, huku akiwa shujaa mkubwa upande wa Hamas ya Gaza. Ankari Yahya alihusika sana katika kuunda na kuratibu mashambulizi ya mabomu dhidi ya Israeli miaka 1990, na alikuwa mtu muhimu ndani ya Hamas when it comes to mabomu mchuzi mix ya kujitoa muhanga. Mabomu aliyoyaunda yalitumika katika mashambulizi mengi yaliyosababisha vifo vya Waisraeli wengi, na kwa sababu hii akawa mmoja wa watu waliokuwa wakisakwa kwa udi na uvumba na vitengo vya usalama vya Israeli. Siku ya 40 kwa mwenda zake Yahya ikawadia. Ilikuwa Januari 5, 1996. Aliuawa kwa shambulio la bomu lililokuwa limetegwa kwenye simu yake mwenyewe ya mkononi. Mauaji haya yalifanyika na kitengo cha kijasusi cha Israeli, Shin Bet aka Shabak, baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu. Kifo cha huyu mwamba kiliibua mzozo mkubwa kati ya Israeli na Hamas, na visa vya kulipiza kisasi vilikuwa vingi after, but Israeli walishakata mzizi. Yahya aliendelea kuenziwa hadi sasa na Hamas na wauni wao. So ni ushahidi wa chapchap kwamba Israeli ni wakali wa hizi kazi za vilipuzi vya kwenye simu kitambo. Hili la 2024, taarifa za mwanzo zilieleza majasusi wa Israeli walihaki mzigo wa vifaa hivyo kutoka Taiwan kuelekea Lebanon na wakaviwekea vilipuzi. Lakini taarifa za baadaye zikasema Israeli sio tu walihaki mzigo uliokuwa unasafirishwa, ila wao ndo waliotengeneza mzigo wenyewe na kuwauzia Hezbollah bila wao kujua. Yes, michezo ya kijasusi. Episodi hii utaelewa deep kuhusu nini kilitokea, waliwezaje na kwa nini vita ya Israel versus Hezbollah ni msala mzito na tofauti kabisa na Hamas wa Gaza tuliyokuletea kwenye episodi zetu za nyuma. Makinika nasi.
موازنة حزب الله ومعاشاته ومصاريفه وأكله وشربه وسلاحه وصواريخه من الجمهورية الإسلامية في إيران.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Ni tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2024, macho kwenye news. Anaonekana mwamba huyu hapa, midevu ya rangi nyeupe kama kichwa cha mzee Lowassa, rest in peace, na uso wa kazi, huku akiongea kwa utulivu na msisitizo.
هيدا الخليوي اللي بإيدكم يا اخوان يا هذا جهاز تنصت
Oya wauni, sikieni. Kama wewe ni mwanachama wetu popote ulipo, unatakiwa kujua simu yako ni hatari kuliko hata jasusi wa Israeli. Kama una kifaa chochote cha mawasiliano, kivunjilie mbali, kiblock kwenye box la chuma au izike ardhini.
مكانك، وإذا راكب بالسيارة قاعد قدام ولا ورا وعلى اليمين ولا على الشمال.
Huyu si mwingine ni Hassan Nasrallah, mwalimu wa dini na Secretary General wa Hezbollah. Tuliwahi kukuambia Osama bin Laden aliwahi kutumia fomula hii akisema, "If you live like the past, the future will never find you." Basi ndicho was about kutokea. Tangu hapa Hezbollah walianza kutumia njia za mawasiliano za kizamani sana, na ndo hapa wakahitaji pagers na walkie-talkie ambazo Gen Z najua hamwezi kuelewa. Hizi pages kwa faida ya Gen Z zinafanana na zile simu za kuslide za zamani ambazo zina kioo kidogo kama calculator cha kusomea message fupi au alarm. Ikiita kina vibrate, then unaangalia screen unaona ujumbe. Na walkie-talkie zinafanana na radio call kimuundo, na pia zote zinatumia mawimbi ya radio, but zina uwezo mdogo kiutendaji kuliko radio call. Mfano, ukiwa na walkie-talkie ni kwa ajili ya kuwasiliana kwenye eneo dogo kuliko radio call. Pia radio call unaweza kuongea na mtu zaidi ya mmoja kwenye line, wakati walkie-talkie ni mtu mmoja tu na eneo moja kama kwenye event au nyumba kubwa. Kwa nini hivi vifaa vinatumika sana maeneo kama Lebanon na makundi mengi ya kigaidi? Well, kwa sababu pager zinaweza kutumika sehemu ambazo network ya simu hakuna kwa sababu inatumia mawimbi ya radio. Pili, inakaa na chaji wiki kadhaa, kwa hiyo unaweza kukaa nayo ukiwa chimbo kwa muda mrefu sana. Ni vigumu kuvitrace kwa mifumo ya kisasa ya kimawasiliano kwa sababu ni viswaswadu vinavyopokea mawasiliano tu, lakini havitumi mawasiliano, kwa hiyo waliamini wapo salama. Movie ikaanzia hapa.
Hezbollah waliagiza pagers 5,000 kutoka kampuni ya Gold Apollo ya Taiwan, nchi ambayo kwenye episodi yetu kuhusu microchip tulikuelezea kwamba inatengeneza karibuni asilimia 90 ya advanced microchip zote duniani, ambayo ni roho ya kifaa chochote cha mawasiliano kuanzia simu hadi hizi pages na walkie-talkie. Tangu 2022 hivi vifaa vilianza kuagizwa na kuuzwa kote Lebanon, lakini demand iliongezeka zaidi baada ya tangazo la mzee wa kazi, kiongozi wa Hezbollah. So utajiuliza wanawezaje kuficha bomu kwenye kifaa kidogo kama simu? Well, ili kuelewa inavyotokea, kwanza tujue kitaalamu bomu linafanyaje kazi. Bomu lolote linahitaji vitu vikuu vinne. Moja, power source, yani chanzo cha nishati kama betri au chanzo cha umeme. Pili, trigger mechanism ambayo ni mfumo kama wa simu. Kama umewahi kuona kwenye movie, kwenye bomu kuna kitu kama simu. Tatu ni explosive charge, yani material yanaweza kusababisha mlipuko unaotakiwa aka vilipuzi. Na nne, detonator ambayo ni switch ya kulipulia bomu lenyewe. Tukija kwenye kifaa kama walkie-talkie, ukiifungua kwa nyuma inatumia betri ya lithium ion ambayo inaweza kutumika kama power source. Kuhusu trigger mechanism, tayari walkie-talkie yenyewe ina mashine ndani yake ambayo mfumo wake unaweza kutumika kucontrol mchakato wa mlipuko. Na kuhusu explosive charge, ndo hapo yanahitajika material ambayo yanatumika kwa udogo, lakini yanaweza kusababisha mlipuko wa kutosha kutimiza lengo. Kwenye tukio la Lebanon, material iliyotumika ni pentaerythritol tetranitrate, kifupi ni PETN. Haya material ni hatari, yapo kwenye listi ya material manne noma zaidi ya mlipuko mchuzi mix, ambayo kwa pamoja yanafahamika kama nitrate esters. Ni hatari, ogopa.
Ni hatari. Ogopa, jidanganye.
Kwa hiyo haya yanatumika kiasi kidogo na yapo reactive kinoma, yakilipuka yanakulipua. Haya yanaweza kuhifadhiwa hata kwenye sehemu ya juu ya kifaa husika au hata moja ya betri kati ya mbili zinazokuwepo kwenye kifaa kama walkie-talkie. Mfano, betri moja ya lithium ion za saizi ya kati kama tunazotumia kwenye mic au kamera zina grams 23, na ripoti za Lebanon zinaeleza milipuko ya kati ya grams 20 ililipuka, ikimaanisha hata kifaa kidogo kama betri za saizi ya kati zinaweza kutegwa jambo na likazaa mwenda zake. Mwisho inahitajika detonator niliyokuambia ni kama switch ya kutegua vilipuzi mchuzi mix ambayo hufanya kazi kwa namna mbili. Either unaweza kutega kwa dakika au masaa kadhaa na kuiacha ijitegue yenyewe kama tunavyoonaga kwenye movie, au unaiunganisha na mfumo wa antena ya kifaa ili go ahead ya kulipuka itumwe kwa signal maalum kutoka nje, either kama message au kupiga simu na namba maalum. Ndicho kilichotokea Lebanon. Waliona message iliyoonyesha inatoka kwa uongozi wa juu wa Hezbollah, na ambacho hawakujua ilikuwa ni signal ilitumwa ili detonator iruhusu vilipuzi party ianze. Detonator naye hana baya, kaachia vitu. Lebanon ikazizima, wauni wa Hezbollah wakatafutana.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo, tunapata vitu vingi sana. Madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.